Ndugu zangu waandishi wa habari, mradi mwingine mkubwa ambao tunautekeleza ni bwawa la Nyerere katika mto Rufiji, mradi ambao tunatarajia ugharimu shilingi trilioni 6.5. Naomba kuwajulisha kwamba bwawa hili ambalo litatuzalishia megawati 2115, kazi ya ujenzi sasa iko zaidi ya asilimia 80. Hivi karibuni wote mlimuona Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alikuwa kule akiruhusu maji yaanze kujaa kwenye bwawa. Kazi hili imefanyika vizuri. Wakati ule ilikuwa asilimia 78 ya utekelezaji wa mradi, sasa iko zaidi ya asilimia 80 na kazi ya ujazaji wa bwawa inakwenda vizuri. Taarifa za leo asubuhi tumeshajaza maji yameshafika mita 111 juu ya usawa wa bahari. 111 juu ya usawa wa bahari. Tunaendelea kujaza hili bwawa. Bwawa hili litakuwa na uwezo wa kujaza maji lita bilioni 32. Haya ni maji mengi. Tunatarajia tulijaze kwa misimu miwili. Sasa wengi mtasema kama yameshafika hapo, manake mpango kulingana na wataalamu ni kwamba maji yakijaa yakifika mita 163 juu ya usawa wa bahari tunaweza tukaanza kuzalisha umeme. Sasa mpaka sasa tumeshafika mita 111. Wengi mnaweza kusema mbona hapo tunafika kesho tu? Hapana, hili bwawa letu ni kubwa, ni pana, lina upana mkubwa sana na lina urefu wa zaidi ya kilomita 100. Kuna kiwango ambacho itafika uongezekaji wake utakuwa polepole sana. Na ndio maana wataalamu wanatuambia huenda ikahitaji misimu miwili ya mvua ili tuweze kulijaza, tuanze kuzalisha umeme, na matarajio yetu ni kwamba mwezi Juni mwakani inshallah tuanze kupata umeme kutoka kwenye bwawa letu la Nyerere ambako tumewekeza fedha nyingi, na matarajio yetu sisi wa Tanzania ni kwamba tukianza kuzalisha umeme kwenye bwawa hili, gharama za umeme pia zitapungua na nchi yetu itapunguza mzigo mkubwa wa kutumia fedha nyingi kwa ajili ya kulipia umeme. Kuhusu upatikanaji wa umeme, wote mmeona sasa hivi hali imeanza kuwa nzuri. Mabwawa yetu ambayo tunayategemea kupata umeme kutokana na nguvu ya maji yameanza kupata maji mengi. Kwa hivyo mgao ni kama umekwisha. Wote mmeona wakati wa Krismasi, wakati wa mwaka mpya hatukuwa na mgao. Kunaweza kuwa kuna kukatika katika kwa umeme kwenye baadhi ya maeneo kwa sababu ya changamoto za kiufundi, pale kunapotokea itilafu mafundi wanakwenda kutengeneza, lakini kwa ujumla hali ya upatikanaji wa umeme sasa imekaa vizuri, na serikali inaendelea kutia jitihada nyingi kuhakikisha kwamba pamoja na vyanzo vyetu hivi vya maji, basi tunakuwa na vyanzo vingine ambavyo vitatuzalishia umeme. Hivi ninavyozungumza kuna kazi inayoendelea, tunatarajia kupata megawati 886 kutoka kwenye vyanzo vya umeme wa upepo na jua. Lakini pia tunatafuta namna ya kupata umeme kutokana na joto ardhi na vyanzo vingine, gesi na vinginevyo. Kwa hiyo msio na wasiwasi, juhudi hizi zinaendelea. Kutakuwa na changamoto mbili tatu katika kipindi cha katikati, lakini kadri tunapokwenda tutaendelea kufanya vizuri na upatikanaji wa umeme utakuwa imara, ikiwa ni pamoja na kazi kubwa ya ujenzi wa njia za kusambazia umeme, kwa sababu moja ya changamoto kubwa kwenye masuala ya nishati ni usambazaji wa umeme. Kutoa umeme sehemu moja kwenda sehemu nyingine unahitaji njia imara ambazo ni za uhakika wakati wote, na ni eneo ambalo serikali inaendelea kuliwekeza kwa nguvu kubwa.